Eh?
Yes, nataka nieleze kwamba huyu jamaa alikuwa anaishi hapa juu ya hii.
Nalikumbusha
Saa hii tumembadilishia maisha. Saa hizi anaishi kama binadamu kwa nyumba. Alikuwa anakaa kama mnyama. Na kwa sababu hii nyumba ndio ilifanya tujuane, tuliacha kidogo. Ilikuwa ni kama attraction site ya content creators walikuwa wanakuja na create content wanajilipa nao, lakini kwa sababu sasa hii ni uchafu, tunataka itolewe hapa juu, itolewe. Kisha huyu jamaa amepata nyumba, ako na kazi, na sasa hivi nimemtoa kazini, nimemwombea nafasi ya kuje a witness nyumba yake ikienda chini, ndiye asirudi hapo tena. So Rasta, unafanya kazi wapi?
Yes, sir. Nafanya Ngong Road Sierra Motors.
Unafanya kazi gani?
Kazi ya kuuza magari. Ninauza magari saa hii. Ukitaka Land Cruiser, Prado, ukitaka
Nataka kila mtu atoe kwa simu aweke kwa TikTok yake hii message itembee. Kila mtu ako na simu smartphone atoe.
saa hii wasee,
Katururu mkae nayo. Wale wa Katururu tutawapromote.
Sawa, mimi niko na katululu
Set camera sasa tupeane press ya mwisho.
Kamera ziko on ya Lionel.
Na upofu. Set camera, set camera. Media mko ready? Mko ready?
Kabisa baba.
Saa hii
Yes, kwa wale ambao wanatutizama, kwa majina anaitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira gatuzi la Nairobi. Lakini nilipewa jina lingine, katibu mkuu wa mazingira, upatanisho na usaidizi.
Ndio baba.
Kusaidia watu kama hawa na kupatanisha wale ambao
kama
Roho yako ni safi.
hawana mabibi.
Senator 2027.
Na leo tuko kwa hii nyumba. Hii nyumba nilikuwa napita Jogoo Road nikaona uchafu, kumbe ni makao ya mtu.
ilikuwa makao yako.
Kisha mara ya kwanza tukapata mtu ambaye alikuwa anasema ndio mwenyewe, kumbe alikuwa imposter mwenye aliletwa. Alikuwa anataka kuchukua bahati ya Rastaman. So leo kisha tukapata Rasta tukambadilishia maisha. Huyu jamaa alikuwa mchafu zaidi tukimpata. Alikuwa hajielewi. Hizi Rasta zilikuwa chafu.
Wakiandika Treeman wataona venye
So huyu Treeman nikasema nimbadilishie maisha. Tukampeleka tukampatia kazi pale Siarikot Motors. Amepewa kazi ya kuuza magari. Na sasa leo nimemuita akuja witness hii nyumba ambayo ilimbadilishia maisha, tukiibomoa. Tukiibomoa ili hapa ikuwe safi. So Treeman, nataka kuambia Wakenya washukuru wale wamesimama na wewe, na uwaambie nini hii nyumba yako haukuwa unalipa rent, haukuwa unalipa rent, ilikuwa avoidable housing, not affordable. Avoidable housing. Hebu Rasta waambie jambo.
mimi kama Treeman, mkiniangalia nyumba yangu hata naomboleza, niko kwa maombolezo saa hii kwa sababu nyumba yangu tafadhali sikuwa nalipa, lakini saa hii nimepata kibarua na nashukuru wa Kenya na pamoja na mwenye kuja ili niweze kupata usaidizi kupitia kwake. Na Wakenya wote nawashukuru kwa njia ya kunishikilia mpaka sasa hivi, na mahali niko nasema tuweze kushikana mkono ili niweze kuendelea mbele, nisije nikarudi nyuma. Na naomba Bwana Geoffrey Mosiria, utakapoendelea rokota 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 mmoja mmoja kwenye barabara, na najua Mungu pia anayo jambo, sababu hufanyi kazi ya bure. Mungu ana malipo yake.
Na pale jana pia tulipeleka Lucky Dube. Lucky Dube alikuwa ule jamaa mwingine mwenye tuliokota pale Golf Club hapo Uhuru Park kando. Jamaa tulimchukulia nyumba pale Dagoretti. Baada ya kumchukulia nyumba, wanawake watatu walikuwa wanampigania, kila mmoja anataka akuwe bibi yake. Mmoja alikuwa na watoto watatu, akasema wazae wanne waishi na yeye. Mwingine alikuwa na mmoja na mwingine alikuwa na wawili.
Umwachie
So huyo Rasta, ile kitu nilimwachia, nilimnunulia tu makaratasi ile inaitwa condom, ajichunge nao maisha, kwa sababu ukimwacha hivyo anaweza poteza maisha. Hiyo ndio nilimpea tu zawadi, nilimnunulia trust. So kwa leo naomba sasa, nataka watu wanisaidie kubomoa nyumba. Ni kina nani watatusaidia kubomoa?
Ya bomoyo nyumba leo.
Nataka watu wa nini?
Leta ni bomoyo nyumba haraka.
Ngojeni.
Anza na hii gunia.
Chunga, chunga, chunga. Chunga, songa, songa, songa. Songa kidogo, songa kidogo.
We, naomba msonge hivi nyinyi wote. Hata wewe Swale songa. We, songeni hivi. Jared yako wapi? Jared yako wapi? We, tokeni hivi, kuna kamera iko huko.
Songa, songa.
We, msonge hivi. Swale msonge hivi.
Songa, songa, songa chini, songa. Oh, songa, songa nani? Songa chini.
We, msonge hivi.
Songeni chini.
Wewe nataka ufocus yote. Shika yote. Na usikate mtu.
Kiasi, kiasi, kiasi. Oya, oya. Check. Oya. Boss ni nini? Sawa, sawa. Wewe unasema aje baba? Eh?
Sibekamo. Sibekamo chibwatane.
Wewe banja na hii uko ukomboka banja na hii.
Cha kitu. Ya watu wengi ni noko
Wewe siwaambie mimi nitakuwa nakulipa rent. Wasiharibu.
Eh, tulia bana.
Nitakuwa nakulipa rent.
Wewe uliza ongea na serikali.
Waambie bana nyumba ni ya huyu jamaa wetu.
Uko kazi wapi baba?
Saa hii nauza Prado upande na Nauza gari nyingine gani?
Nyumba ni ya huyu jamaa. Ama uniuzie hiyo nyumba. Mimi nitakuwa nalipa rent, waambie wasiharibu. Wewe Mosiria.
Ndio ile. Ndio ile kuna.
Usiharibu hiyo. Nitakuwa nalipa rent. Sijam, sijam, sijam.
Dada. Ah, sijajam, siwezi jam.
Wewe usikasirike.
Kuna mali ya pesa ngapi hapo ndani?
Jam. Ama umrekodi.
Kuna mali ya pesa ngapi hapo ndani?
Sasa nyinyi mnakaaje mnanipeleka bio sana. Unajua
Hatukupeleki mbio.
TREEMAN.
Ni nyumba mimi nataka nikulipe.
kuongea ni jina tu na umekuja kuita.
Eh.
Kuna mali ya pesa ngapi hapo
Wakenya
Hao ni mafans wako, ongea na mafans.
ndani?
nashukuru sana mafanzi wangu. Tafadhali.
Tuuzie nyumba, nyumba nitanunua.
Kwa kawaida hata saa hii mpaka nimefurahia kukupata.
Unaona sasa mimi Nimekuona vizuri nikajua.
Moja. Rent ni 5K. Sababu utaomoka nayo.
Kwanza kuna watu wako show.
Eh. Mama nikwambie.
Tafadhali show bila hii nyumba nilikuwa nataka niipeleke show, lakini ni venye show ilianza mapema.
Eh.
Show imeanza mapema kabla nianze.
Hii nyumba kama unataka kuchukua utalipa 3 months 5K.
Hiyo 5K imesimamia mpaka parking.
Hata wewe utaomoka nayo.
Unabaki dada ni gani?
Eh.
Washaangusha nyumba sasa.
Toa, toa, toa.
Unakata bei.
Ama tutapanda mamiti ututengenezee manyumba tulipe rent.
Upande ya nyumba za miti zote.
Atutengenezee mamiti, tutapanda miti.
Nyumba za miti zote wakuje upande yangu.
Atutengenezee manyumba.
Na tafadhali mtu yote asijenge juu ya mti kama hajaniuliza.
Eh. Hiyo ndio idea yako.
Sababu ukijenga juu ya miti kama hujauliza mimi.
Ah. Hiyo utaiangusha.
Aha, hiyo
Wewe ndio uko na hiyo right peke yako.
Yeye ndio China.
upande ya miti tafadhali niachie hiyo section, mimi niko sawa.
Eh. Eh.
Upande ya kuunda nyumba juu ya miti na tafadhali, unajua hiyo ndio ni hata ukiuliza mwana
Wewe ndio engineer. Na wewe ndio uko na approval.
Lakini saa hii mademu
engineer wa kwanza
Na unaona jamaa saa hizi
anakufuata.
ina mpaka
anapendwa na wademu sana saa hii.
Saa hii anapendwa.
Eh? Sasa saa hii.
ina mpaka hiyo nyumba imefanywa mpaka plumbing. Mimi
Uko inarika
Eh?
imefanywa mpaka plumbing.
ichache pia uko na unajenga.
Mpaka iko na bedroom.
Mimi ukiomoka utakuja kusaidia mtu mmoja.
Ama watu wanitolee mattress.
Kawaida si lazima.
Una gas.
Mimi nataka uomoke usaidie.
Wewe.
Eh.
Hiyo ndio hata saa hii ndio tunataka kutoka hapo tuwe na njia nyingine ya kupata mwingine.
Wewe hizo vyombo rusha.
Unajua sisi tukiingia kwa simu tunaangalia.
Milima.
Wewe lakini mbona ulifunga mti sana, ulikata mti sana?
Wewe.
Hiyo miti.
Wasiharibu mti.
Hebu waambie vile wanabomoa wasianguke.
Oi, oi.
Wasiharibu mti.
Hiyo nyumba anzia juu. Oi, oi. Toa mabati kwanza ndio tubomoe nyumba.
Wewe unatumia kinyuso? Uko sure utumie kinyuso? Uko sure utumie hiyo kitu ya mapua? Uko sure? Hata nimesikia sigara ikinuka wewe rasa. Oh, umeanza kutumia mihadarati, tutakosana.
Ah, niaje?